Chingaki nchire omosomba Nyasaye arenge esukuru.
Alipokuwa shuleni, mimi nilikuwa najiona sina uwezo wa kusimama mbele ya watu.
Ere arenge esukuru nare kwerora ng'a timbwati obobui bonde bwensi ndatene motu ya abanto.
Nilikuwa nimejidharau vya kutosha.
Igo nechaete mono.
Alipokuwa naenda shule, nilikuwa namwambia mimi nakiri chini wahubiri wa ibada zote mpaka urudi.
Nkamotebi ng'a nche ngoisaransa nse amarandi arandi mpaka chingaki ogocha koirana.
Aandike kalenda, Achore chini wahubiri watakaohubiri mpaka arudi.
Abeke omopangilio. Ara abeke abarandi bararandi mpaka chingaki akoirana.
Sasa alikuwa ananipangia hivyo, akienda, mimi nilikuwa nahudumia wamama na hudumu kwa ibada ya Bible study, lakini kwa ibada ya main mimi singeweza kusimama.
Abo arenge kondobereri kera chingaki ekero akoenda, inche naisaransa natenenera abang'ina bakorandi mpaka chingaki ase koirana.
Nilihubiria wamama, nikahubiria vijana. Mimi ni youth pastor kwa church yetu.
Nkaranderia abang'ina, nkaranderia abasae ase ekanisa yaito igonde omorandi bwa abasae.
Siku moja sasa, wakati ibada inaendelea, nimemaliza Bible study na ngoja mgeni.
Rituko erimo ekero amarandi agenderete nakorire bono nganyerete omogeni.
Ibada ya pili sasa.
Bono na ogosasima gwa kabere.
Sijui Bwana alitaka kunifundisha nini.
Timaeti ng'a ninki Nyasaye achete kong'orokereria.
Tukamaliza ibada na ngoja mgeni yule. Tumeongea jioni Saturday, mgeni anakuja.
Tugakora ogasasima bono nche nganyerete omogeni mara watu wakwanete nere.
Wanasifa wameimba, wamemaliza, nimesimama.
Bono abanasifa baterire bono natenenire.
Ili nikaribishe mgeni mwenye anaingia, lakini alikuwa hajakuja.
Erinde ng'airanie omogeni oria ore gocha lakini konya taraika.
Tukaimba, tukaimba, tukamaliza, tukaongea, tukamaliza.
Tugatera, tugatera, tugatera mpaka tugakora.
Mgeni hayupo.
Mogeni taiyo.
Sijamuona.
Tindamorora.
Nimepanda madhabahuni.
Igonda madhabahu igoro.
Tashukaje chini nienda kupiga simu?
Naki bono ngoika nchi gwaka esimi morigi?
Tajuaje ako wapi? Anakuja, hakuji, sijui.
Ng'aki ngokora manye ngocha ari gose tari gocha timanyeti.
Niko kwa madhabahu.
Nonde ase esasimero.
Masaa yamefika ya ibada.
Chinsa chiikire chi'amarandia.
Mgeni hayupo.
Mogeni taiyo.
Nikasema leo ni leo.
Ngateba ng'aki rero ndero.
Ilibidi nikahubiri.
Ekabetereri ndandi.
Nilihubiri na uoga.
Nkarandi nobwoba.
Lakini nilimaliza ibada.
Ngakora ogosasima.
Na hapo ndipo mwanzo wangu
Nabu noyo ari omochakano one
wa kuanza kusimama mbele ya watu wengi.
Gogochaka gotenena motu y'abanto abange.
Kumbe Mungu alikuwa ananipeleka mahali.
Kumbe kani omonyasae ase nare are kong'ira.
Nilikasirika, lakini nilipopigia mchungaji, mgeni hakukuja na ni kwa nini?
Kere nagecheti ngakera omosomba Nyasaye nkamobori mogeni tacheti esababu gose nereri.
Akaniambia hakukuja,
Akambori ng'a tacheti.
Sijui, Lakini congratulations.
Timanyeti. Lakini nakoire yani nakobekire chingu.
Akanitumia 200 ya credit.
Akambekera chimia ibere chia credit.
Yaani mi naona alikuwa anafanya nini hii, ningempata ningemgombanisha vibaya.
Bono ngasinyuna ninki ekagonkorera ekero nare komanya chinsa echi ngomomani narenge.
Mama, mzee, kijana ambaye uko hapa,
Omong'ina, omogaka, omomura ore ase abo,
kama ninaweza kusimama mbele zenu siku ya leo,
onye nkotenena motwe yaino rero iga,
na wewe utaweza kusimama siku moja.
Naye.
Usijidharau.
Tobasa gwechaya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jana nimekuwa katika Homa Bay Sub-Region.
Igoro narenge aa chinsemo chia Homa Bay.
Nilienda kuhudumia wamama wa sub-region ya Homa Bay Kisumu under Annington.
Nkaenda goshughulikera abang'ina b'erigion ya Homa Bay.
Nilikuwa nasema mimi kweli.
Bono narenge kwebore amaene inche bori.
Sasa jana tumekuwa hii group tulikuwa nao, lakini kuna mmoja kuja leo
Egroup eye iga naro otacha rero iga.
Na wamama walibarikiwa.
N'abang'ina mbaseseniwe.
Niliwaambia nitakuwa hapa leo,
Nabateba tinonkoba rero.
Kwa hivyo pokea salamu za Hannington na mke wake Rose.
Igonyora amakwani omusomba Nyasaye Hannington amo n'omong'ina waye.
Hiyo ni ya jana.
Aina ya igoro.
Ya leo pokea salamu za Reverend Migiro kutoka Keumbu
Rero nyora amakwani yomo Reverend Migiro amo
pamoja na wamama wote Keumbu.
Mwanyorire amakwani y'ekanisa ya Keumbu.
Amen.
Amen.
Ninaenda kuzungumza na sisi
Igo ntete gokwana amo naintwe ase obweng'e.
kwa kifupi tu. Huenda ikawa nisihubiri kama vile umezoea,
Nabo erabe tindandi buna gose monarete botambe.
Lakini nahubiri tu vile Bwana ataniwezesha.
Igo nkorandi buna Nyasaye aranyare.
Sipendi kujifananisha na mtu
Tima ti yani ting'ancheti kwebekani na omonto onde.
Na sipendi kujifanya.
Naende ting'ancheti gwekora.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Najua pastor amesha introduce
Nimaete ng'a omosomba Nyasaye.
huyu msichana mdogo huyu amesema ni Faith Deborah.
Omonyaroka oyo oteba ng'a ere Faith Deborah.
Tulipotoka Suneka,
Ekero twarwa Suneka,
I was 5 months old pregnant ya Faith Deborah.
Igo nabwate narenge mosigo y'emetienyi 5 y'omwana oyo.
Wakati tulienda Keumbu.
Ekero twachiete Keumbu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo huku kote tulizunguka, lakini sikujua hapa.
Tuonchokana chinsa chinse abonsi lakini tinyigetia.
Praise the Lord.
Amen.
Mmefanya kazi nzuri sana.
Mwakorire emeremo ere emiya mono.
Appreciate yourself kwa kazi nzuri mmefanya.
Eyanchera mwega.
Jipigie makofi kwa sababu mmefanya kazi. Hii kazi imefanyika hapa, Bwana apewe utukufu.
Emeremo eye yakorirwe Nyasaye.
Na ninataka kukwambia ya kwamba wewe ambao umechangia hii kazi kuendelea hivi,
Aye gwachangire.
You will not remain the same.
Togotigara buna ore igo.
Kama nyumba ya permanent utajenga,
Onye nenyomba yerige nakwagacha.
Kama ni tiles utaweka,
Onye netitairi nkobeka.
Wewe usiulize itakuwaje.
Tobase kobori naki gose erabe.
Mungu ana sababu.
Nyasaye nabwate eng'encho.
Kama umefanya hii kazi ya ujenzi kwa moyo,
Onye gwakorire emeremo ere n'omoyo.
Lakini kama wakunung'unika hapo, ni leo ukatubu.
Onye gwekumurukani naro ndero.
Kwa sababu nimeona hii kazi, hata sisi tunajenga.
Narorire emeremo eno ninchu ntogendete kwagacha.
Nimeona pastor akiitisha pesa, kuna mtu anaweza kasirika, lakini haongei.
Chingaki nchire omosomba Nyasaye agosaba chibesa naro oragechigwa lakini takwana.
Usikasirike.
Tobase kogechigwa.
Kazi ya Bwana haina hasara.
Emeremo ya Nyasaye tebwati hasara.
Unajua mtu mmoja anajenga, asi anasimamishanga ghorofa.
Omonto oyomo.
Mtu mmoja tu.
Omonto oyomo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi nawacongratulate kwa hii kazi.
Inche
Hata kama haijaisha, itaisha.
Onye neba teraere emeremo eye.
Neno la Bwana linatuambia kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo,
Ring'ana ria Nyasaye rigoteba emeremo ya Nyasaye toyekore n'omoyo.
Bila kusukumwa wala kupembelezwa.
Otari gosukuma gose kwebererigwa.
Asanteni sana kwa kusimama na kazi ya Bwana.
Mbuya mono ase ogotenena n'emeremo ya Nyasaye.
Asanteni sana kwa kufanya kazi pamoja na mama na baba kwa nyumba.
Mbuya mono ase ogokora emeremo amo na mama amo na daddy.
Mkifanya kazi yao kuwa rahisi, hata yeye kwenda mbele za Bwana kuombea inakuwa rahisi.
Ekero mogokora emeremo y'abarahisi nonye n'omosomba Nyasaye korigia obosio bwa Nyasaye koba ororo.
Msimuone kama mama ama baba wa kawaida.
Mobase komorora buna mama gose tata o kawaida.
Ni vyombo Bwana ameweka
Ebi nebibekerero Nyasaye abekire.
Wakapate kuongoza.
Erinde banyare koraa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huenda ikawa umesoma zaidi kuwaliko,
Nabo ekonyarekana nosomete mono kobabua.
Ama unafanya kazi kubwa kuwaliko,
Ogokora emeremo emenene kobabua.
Lakini kazi ya Bwana haiangalii masomo wala kimo,
Emeremo ya Nyasaye terikorigereria amasomo Iga eganeti obe ekebekerero.
inataka chombo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si tutashikana kuendelea ndio tumalize?
Mpaka tokore.
Tupigie Bwana Yesu makofi kwa kazi nzuri. Mimi nimekuwa nikisikia tu.
Konyora nkoigwa.
Amen.
Amen.
Lakini nimejionea.
Rero neroreire.
Juzi pastor alinionyesha kutoka huko kwa barabara tukienda njia hii. Tukiteremka akaniambia ndio ile church.
Bwango igo omosomba Nyasaye yang'orogeti korwa are ng'a ekanisa nere.
Sisi dereva wetu alikuwa anajua kanisa iko kando ya barabara. On your left here. Tukitoka town.
Amen.
Sasa yeye amekuja tu piu, mpaka tumefika wapi?
Edriver yamanyete ase ekanisa eberete.
Nyachenge.
Mpaka tweka Nyachenge.
Tumepata Nyachenga, akasema hapana.
Twanyora Nyachenge twateba yaya tari ero.
Alifikiria ni pale pale penye tulikuwa kitambo. Bwana Ametubariki.
Iga abuganika aria ase kare Nyasaye otosesenirie.
Huko kwetu wenye wamesimama na kazi ya Bwana,
Aria seito bari batenenire emeremo ya Nyasaye,
kuna wenye wamejenga manyumba permanent.
Mbaro baagachire chinyomba chi'amagena.
Huyu mama ni ushuhuda.
Omong'ina oyo iga noborori.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amesimama na kazi ya Bwana na ana nyumba.
Otenenire emeremo ya Nyasaye nabwate enyomba.
Huyu ndugu ni mshuhuda. Amesimama na kazi ya Bwana na ana nyumba.
Omoro ominto oyo noborori.
Kuna wengi siku moja mkikuja mtawaona.
Abange mbaro chingaki chimwe ekero morache mobarore.
Kwa hivyo haya yote ambayo ninasema ni part of mahubiri yangu.
Ayonsi ngokwana na ensemo y'amarandiano.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wengine wanataka hivyo ndio unahubiri? Hapana.
Abande mbare barebori ng'a ah, igo nabo korandigwa yaye.
Ni furaha ambayo inafanya niwatie moyo kwa kazi.
Nomogoko okogera nkobabeka chinguru ase emeremo eye.
I want to talk about midwives for my own destiny.
Amen.
Midwives, wakunga
Abakori emeremo bari bakorokwa ng'a abaremi ase eng'encho amasenekane.
kwa ajili ya mafanikio yangu. Midwives for my own destiny.
Abakori emeremo ase amarorane.
Spiritual midwives.
Abakori emeremo bari bakemoika.
Open with me Galatians chapter 4 verse 18.
Totubare ase egetabu kia Abagalatia.
Wagalatia 4. Nafaa kumaliza saa ngapi?
Wagalatia 4 mstari wa 18. Biblia inasema, navyo ni vizuri kuonewa shauku katika neno njema siku zote, wala si wakati nikiwapo mimi pamoja nanyi tu. Amen.
18 mpaka 20.
Mpaka 20, 19. Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea uchungu tena mpaka Kristu aumbike ndani yenu. Laiti ningekuwapo pamoja nanyi sasa na kuigeuza sauti yangu, maana naona shaka kwa ajili yenu, mfano wa Hajiri na Sara. Amen.
Amen.
Twende katika kitabu cha Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tusome then I will explain. Kitabu cha Luke chapter 2 verse 52. Luka 2.
Luka 2 mstari wa 52. Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema naongea kuhusu wakunga ambao kwa ajili ya
Amen.
kufanikiwa ama kufaulu.
Abakori emeremo ase okofaulu gose gosenigwa.
Bwana asifiwe. Tunaona mtumishi wa Mungu, wacha nitumie Kiswahili. Tunaona mtumishi wa Mungu Paul
To etokoye korora omosomo Nyasaye Paulo
aliongoza watu wengi katika Kristo
akaraa abanto abange ase Kristo
na akawasaidia kukomaa kiroho.
Akabakonya gokina kemoika.
Kwa sababu moja au nyingine
Ase eng'encho eyemo gose eyende
alifanikiwa kuwa baba.
Agaseseni gose kofanikiwa koba omoibori okorokwa tata.
Kwa sababu alikuwa na ile shauku
Iga arenge ng'a buna okwababoria
ya kutaka kutunza ama kuwalinda watu kuona wamekomaa kiroho.
Bori bw'ogokini gose gotaka gokinia abanto are ng'a bakinire kemoika.
He compared his pain over their faithfulness to the pain of childbirth. Yaani alikuwa na ile uchungu kuona yani mtu yeyote asiweze kutoka katika nguvu za Bwana. So alikuwa na ile uchungu wa mama wakati anazaa.
Iga arenge nobororo obonene gotataka abanto koirana magega gose gotakina kemoika.
Yaani ile uchungu yenye yani mama anakuwa nao ili akajifungue wakati umefika. Paulo alitamani sana kuona kila Mkristo amekuwa.
Obororo bori bw'okobina nabwo Paulo abwate ase eng'encho gatete kera omokristo ng'a abe ogokina.
Na sisi natupasa kuwa na hiyo, yaani hiyo tabia ya mtumishi wa Mungu Paulo.
Na intwe neganeire totware embu buna y'omosombori Paulo.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Unajua wakati mwingine
Chingaki chinde
wakati mtu ameokoka ama mtu amefanyika kuwa kiumbe kipya mbele za Bwana,
kero omonto atorekire gose akorekanire kobe keumbe kei ase Nyasaye,
asipopata mtu wa kumlea,
atanyoreti omonto okomorera,
asipopata mtu wa kumfika karibu,
atanyoreti omonto okomoikania,
hatapotea.
Omonto oyo nabo akonyara gosira.
Ndio maana tukifanya kama ni crusade ama evangelism,
Na kigekorekera tokore crusade gose
kuna nafsi zinakuja mbele za Bwana.
Chinkoro nchire chigocha ase obosio bwa Nyasaye.
We must be sensitive in the spirit.
Igo ntoganeiri koba mono ase okomanya ase ense ya kemoika.
Tuwe makini sana kiroho,
Tobe tore makini kemoika.
hata na wageni ambao wanatutembelea makanisani mwetu.
Mpaka abageni bari bagotutarera chikanisa.
Unajua, wakati tunaomba Bwana akatuongeze.
Ekero togosaba nigo togosaba Nyasaye atometekanie.
Hata wakati mchungaji anaongoza watu katika toba,
Nonye nekero ogosoma Nyasaye akora abanto ase ogosaba amabera,
remember to stand by them to help them grow.
Neganeirwe inyore gotenena amo nabarabwo kobakonya kemoika ogokina kemoika.
Mchungaji kazi yake amewaongoza katika toba.
Omosomba Nyasaye emeremo yaye oboraire ase ogosaba amabera.
Kuna mwingine ana sehemu ya kuencourage,
Oyonde naro obwate ensemo eyio okobabeka chinguru.
Na ndio maana tunaambiwa kwa nyumba ya Bwana kuna vyombo mbalimbali.
Naki ekora nyomba mwa Nyasaye togotebiwa ng'a ebibekerero mbiro ao ao.
Aye nkebekero kiore ase nyumba ya Tata.
Wewe ni chombo aina gani katika nyumba ya Bwana?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaokoka
Abanto bagotoreka
kwa sababu ya imani
ase eng'encho y'okwegena ase Kristo,
katika Kristo, sio kwa sababu, not because of what they do.
Tari ase eng'encho y'emeremo eri bagokora.
Ha? Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati mimi niliokoka,
Chingaki inche natoregete,
nilikuwa msichana mdogo.
Igo narenge omonyaroka omoke.
I was in form 2,
Enarenge form 2.
Kidato cha pili.
Igo narenge form 2.
Sasa hapo
Bono abwo
kwa familia yetu mama kwao alikuwa Mkatholiki,
ase efamiri yaito mama ominto nigo arenge omokatoliki.
Tukaingia kwa boma, baba alikuwa MSDA.
Tugasoa omochi tata arenge omo SDA.
Baba akasema watoto wangu hawezi enda kanisa ya mama.
Tata agateba abana bane mbakwenda ekanisa y'omong'ina.
Mama akasema siwezi kuacha kanisa ya wazazi.
Mama agateba tagotiga ekanisa y'abaiboria.
Sasa kulikuwa na majibishano hapo,
Igo bono okong'usanana nkwarenge ase aywo.
Tunaenda SDA ya baba watoto,
Twagenda SDA ya tata abana,
tena Jumapili tunafuata na mama, wakati wale ambao wanaweza kuenda na mama.
Naende goika Jumapili twabwati mama bari baranyare kwenda na mama.
Sasa hapo hiyo boma ilikuwa hivyo,
Igo bono omochie oyio nabo orenge igo.
Jumamosi ya baba, lakini baba haendi.
Jumamosi ya tata lakini tata tari.
Jumapili ya mama, kwa sababu mama yeye alikuwa na bidii kidogo.
Jumapili mama ase eng'encho nabwate omokia ake.
Tukalelewa hivyo hivyo.
Tokarerwa igo.
Sasa tulikuwa hatukuwa tunajielewa tukiwa wadogo,
Bono ntwemanyete ekero twainga abake.
Hakuna mwenye angetusaidia.
Onde taiyo ore gocha gotokonya.
Mama amekataa katakata wachi dini ya wazazi.
Mama okanire pi ng'a tari gotiga edini y'abaibori.
Baba anamwambia nilikuleta utatii uende hii yangu.
Tata agoteba nakorentete goika oigwere ogende yane.
Sasa tulichanganyikiwa hivyo.
Bono tukaburukanigwa igo.
Nilikuja kugundua ya kwamba dini ya wazazi haitatupeleka mbinguni.
Ngacha komanya ng'a edini y'abaibori tegotoire igoro.
Unaweza kupembeleza mzazi eti kwa sababu unataka kushiriki dini yake,
Nabo oreng'aine omoibori ase eng'encho togoshiriki edini yaye, Tegotoire igoro.
lakini haitatupeleka mbinguni. Huenda ikawa kuna ndugu hapa madada anapingwa
Onye moiseke ominto nare agose momura ogopingwa
kwa sababu ameokoka na anashiriki Redeemed.
Ase eng'encho atooreke na nagoshiriki Redeemed.
Siwajui, Lakini wacha nikutie moyo,
Timbamanyeti. Igo ntete gokobeka chinguru.
Mbinguni hatuendi kwa sababu ya dini,
Igoro ntori kwenda ase eng'encho y'edini.
Tunaenda kwa sababu tumeokoka na tumekombolewa,
Igo tokwenda koba totoregete
na tuna Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza.
Naende ntobwate omoika o Nyasaye oria ogotoraa.
Nilipofika umri wangu,
Ekero naigete emiaka yane,
niliambia wazazi,
Nkabwati ngotoreka ngatoreka.
Tukaketi na wazazi tukawaambia, sasa si mtuachilie tu, hatukutoka hivyo, tuliwaambia tumeongoka, mtuachilie tu tushiriki mahali ambapo tumependa.
Togatebia abaibori kamoranche mware gwancha motobwatete tosasime aria twanchire gosasima.
Wakatuachilia.
Bakatobwatoka.
Na ukweli kabisa nilipurpose ya kwamba nitasimama imara
Ingateba ng'a goika ntenene imara
mpaka waone huyu Yesu wangu.
mpaka barore Yeso oyo one.
Lakini sikusimama peke yangu, nilipata mtu wa kunilea,
Tinteneneti inche bweka. Nanyorete omonto okondera.
akanilea kiroho nikiwa mchanga.
Akandera kemoika kinde omoke.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siwezi msahau.
Tinkonyara komweba.
Kwa hivyo na wewe ukilea mtu,
Naye boigo ekero okorera omonto,
ukimsaidia kukua,
ekero okomokonya koba,
ukimsaidia kuendelea na safari,
okomokonya kogenderera ase esafari, Nyasaye takunyara gokweba.
Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau mpendwa.
Nyasaye takunyara gokweba omwanchwa.
Tusikuwe na hii roho ya inasema don't care attitude.
Tobasa gotwara.
Yaani wakati tunaenda shule, unajua kuna ile I care less.
Chingaki tokwenda esukuru
Hutaki kujua jirani yako ni nani.
Yaani aye omenyete otageti komanya echirani yao.
Ukimaliza ibada moja kwa moja mpaka nyumbani.
Kero gwakorire gosasima eyemo
Umekuja kanisani kama umechelewa,
gwacha ekanisa konyorire,
wewe ndio wa kwanza kwenda nyumbani.
naye omotang'ani kwenda ka.
Ni nini hii iko nyumbani?
Ninki kere ka?
Ni chakula, ni nyumba umeenda kulinda.
Nendagera, nenyomba okwenda korenda.
Siku moja tu kwa wiki ambayo inakupasa kuwa nyumbani kwa Bwana kumwambia unastahili, kwa sababu ya yale ambayo umenitendea Bwana, unastahili.
Ewo rituko erimo ase ewiki eri ekanisa itobe mwa Nyasaye Aye noisaine Nyasaye ase aria gwankoreire.
Umeniwezesha wiki mzima kushughulika kazi yangu ofisini, umeniepusha na hatari, unastahili.
Kwanyareire kobera nka kobera ofisi gwantangeire amabe aye noganeire Nyasaye kabisa.
Na Bwana, unapoanza wiki mwambie Bwana, mimi nahitaji uwepo wako uenende nami,
Nekero ogochaka ewiki tebi Nyasaye nasabire Omonene ong'e obonene bwao bonyare kwenda kogenda amo nainche.
na mwambie nifunike na kibali chako,
Naende omotebi ng'a nkuneke amo na obwanchani bwao.
kwa sababu wale ambao tunaenda kukutana na wao hatuwajui.
Ekiagera aba tokwenda kobera na bara monto bamanyete.
Usiku wakati tumelala hatujui adui anapanga nini,
Kere toraire ntomanyeti omobisa nki abangete.
lakini wewe na mimi tunalala tu fofofo, kwa sababu tuko na kitanda mzuri na mattress mzuri.
Inche amo naye tokorara. Ase eng'encho tobwate egetanda ekiya
Hatuwezi amka asubuhi na mapema tukamuombe Mungu.
Tori koboka maambia mono tomosasime Nyasaye.
Wapendwa, wacha nikuambie, wachawi hawalali,
Abanto tiga ngotebi. Abarogi mbari korara.
wana mipango mibaya mibaya,
Nigo babwate emeroberi emebe mono.
wanataka kuona umevaa matambara, wanataka kuona watoto wako wanasumbuka, wanaombaomba,
Ebatete korora kobegete amatambara. Batete korora abana bao bagosaberera.
kwa hivyo hawalali.
Igo mbari korara.
Lakini huyu Mungu anatusababisha tena tunaamka tukiwa sawa, unaona tena tunatembea, tuko kanisani tunamsifu.
Nyasaye oyo otorendire. Twaboka naende twatara. Noo tore ekanisa okomosasima.
Alafu unamsifu namna gani?
Bono ngaki ki obwate okomosasimera?
Unamsifu aje ukija?
Ekero ogocha nchera ki okomosasima?
Kwa sababu ujue mchawi alikuwa uchi, ana manguo kwa mlango yako,
Igo omanye omoremi mwaine esikatabegeti yanga
akitangaza mabaya,
kagendete gokwana amabe.
akitangaza maovu.
Kagendete gokwana amabe.
Bwana apewe sifa wa mama.
Amen.
Wamama tuko, wamama tuko, haleluya.
Abang'ina. Amen.
Wacha niongee na wamama kidogo.
Tiga nkwane amo na abang'ina ake.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka
Amariko ase ekitabu kia Luka 23,
23 ukianzia 28 kuendelea, wakati umati ulikuwa unawafuata,
ogochakera 20.
Tiga tworokereria ekegori eke.
Alafu mama unaambiwa wakati wa maombi ni saa moja tu ama mbili,
Omong'ina gwateba ng'a chinsa chia amasabo na ense eyemo gose.
Unasema uko na shughuli, Hutaki kuja kushikana na wamama wengine kuomba.
Gwateba ng'a nobwate chishughuli. Otaeti kobwatana na abang'ina bande gosaba.
Sasa hapo ni wazee wamepewa majukumu ama ni wamama?
Bono abwo na abagaka baige emeremo na abang'ina.
Ah, hebu na mama mmoja afungue hiyo Biblia sasa, sio huyu kutoka huyu.
Ndagete omong'ina oyo
Mama huyo asome hiyo verse.
Omong'ina oyo asome ebasi gose ekere.
Si mimi ninasema.
Tari inche ngokwana. Luka 23 mstari wa 28. Mmepata ama nisome?
Anataka ule huko asome.
Sawa. Amen.
Unajua Luka siwezi kuchagua kwa sababu kazi ya Bwana tunaifanya pamoja.
Igo nzuri gochora ebu saidia mwalimu Nyaboke pale maiki tafadhali.
Luka 23 28 inasema, Yesu akawageukia akasema, enyi binti Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
29.
Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
Amen.
Amen.
Naweza kuketi. Nani huyo hapa ataweza kutusomea hapa?
Ngoga kunanyara tusomere Kegusii kiagera bang'ina
Tusomee Kikisii.
Tafadhali. Ekegusii.
Okay.
Yeso akabeonchorera akabora, Yeso akabeonchorera akabora, abaiseke ba Yerusalemu, timondera inche, korende erere inwe abanyene na abana baino. 29. Naki amatuko nachekera abanto baratebe, mbasesenirie abare ba abagomba, ne chinda chitaiboreti, ne chimbere chitana kogonkwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbasesenirie abare abagomba.
Wamebarikiwa wale ambao ni tasa.
Vile tujasikia.
Kuna toigure.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Juzi, I think 2 weeks ago,
Moisonde iga chiwiki ibere chiaetire.
Tulikuwa tumeenda tu kwa mwenzetu ambaye aliaga, mzee mmoja wa kanisa.
Ntwachete ase oyominto oyo obete okorara.
Alikuwa ni mzee wa umri. Sasa tukaenda kufanyia ushirika hapo.
Tokaenda gokorera omosangererekano ororo.
Tukamaliza revival yetu tulifanyia hapo, tukamaliza. Sasa nikiwa njiani ninatoka, nikapigiwa simu
Ekero togendete nchera kwenda ngakera esimi nomonyaroka oyo one.
na huyu msichana wangu Akaniambia, kuja,
Agantebia nincho.
Fulani ako hapa, Anakutafuta, Anakuhitaji.
Nyarebe nwara. Naye akorigia. Naye aganetie.
Ah, nikasema sawa. Nilipokuwa njiani nikapigia wazazi wake huyo mtoto simu,
Kere ng'enderete kwenda ngakera abaibori b'omwana oyo esimi.
Nikawaambia nimesikia fulani ako kwangu na sikujua kama anakuja, lakini wacha niende nisikie ni nini.
Nkabatebia naigure nyarebe nware mwane tinamaete gose ngocha are.
Ninyi mlijua mtoto wenu ako wapi?
Nkababori inwe mwamaete ng'ai omwana oino agotoka.
Wakanieleza, wakaniambia, Wakaniambia hakukuwa,
Bagantebia. Bagantebia taibo.
Lakini kuna vile tunapanga kumshika na kumpeleka ndani.
Igo nchera netorobere komobwata na komoira ime.
Enda tu muongelesha akwambie.
Genda omokwanere agotebie.
Nikafika.
Ngaika.
Nikakaa na yeye hataki kuniangalia.
Ngaisaransa nere tikondigereria.
Nikamwambia uko kwangu lazima ufungue macho, uniangalie, uniambie umekuja kufanya nini.
Nkamotebia mwana ore goika oigore amaiso ondigereria ontebi
Na kama hutaki kuongea utoke nje uende kwenu.
Naende totageti gokwana osoke ogende moino.
Na kama unajifanya hapa sio mahali pa kujifanya.
Naende onye gogwekora iga atari ororo agwekora.
Fungua mdomo uniambie.
Igo okunora omonwa okwane.
Kaanza kuniambia.
Agachaka gontebia.
Nikamwambia hapo ni kwa nyumba. Nikamwambia sasa hapa hapana.
Nkamotebia iga yaya.
Haya maneno yenye umeanza kuongea sio kwa nyumba.
Nkamotebia amang'ana aya gwachakire gokwana tari nyomba.
Hii sasa tutaenda kwa ofisi.
Iga amang'ana aya na ofisi togochia.
Ikianza maombi sio kwa nyumba.
Ogochaka amasabo tari nyomba.
Akaanza kunieleza.
Agachaka gontebia.
Akaniambia moja kwa moja.
Agantebia erimo ase erieta.
Alifunga shule Tuesday,
Agasieka esukuru rituko ria
Wednesday rafiki akamtembelea.
Jumatano omosani akamotarera.
Akamtoa kwao amsindikize.
Akamorusia mwabo
Kufika daraja akanunua sambusa.
goika daraja Akagora sambusa.
Akakula wote.
Bakari bonsi.
Vile alikula ile sambusa ajui ilienda aje.
Muna ariete sambusa eri tamanyete.
Hiyo wiki yote amepotea.
Ewiki ere engima aborete.
Akaniambia alikuwa analala mahali pazuri.
Agantebia iga ari korara ase agiya.
Alikuwa yani alikuwa anatembezwa, anakula vyakula yenye haelewi.
Iga are gotari kwakori chindagera atamanyeti.
Akaambiwa, akaniambia ya kwamba alikuwa ameulizwa
Agantebi konyoborigwe
kati ya mama na baba
gatigati ya mama na tata
ambaye ni dadangu ananifuata,
oyo ore mosiko ominto okombwatia,
ni nani kati ya mama na baba utatupatia?
Katikati ya tata na mama nigogotoa.
So ilikuwa kipindi ambacho sasa anaenda kutoa watu wao.
Bono konyekire ngaki chingaki
Akaniambia tena, wakamuuliza uko na maanti relatives,
Naende agantebi bakamuboria obwate chianti gose abanyakomoke Ng'a nobwate abanyakomoke gose abaisomoke.
extended family? Akamwambia ndio.
Akamotebi ng'a nabwate.
Wakamwambia before tuende kwao,
Agantebi nyuma totarenda mwabo,
tunaanzia hapa, baba na mama, ni nani unatupatia?
Togochakera tata na mama ase aba babere nigo ogotwara.
Msichana akakataa akasema a.
Omonyaroka agakana.
So alikuwa analazimishwa aseme ni nani. So angesema ni baba, baba ungesikia ameaga. Unajua kuna hii kifo yenye unasikia alikufa tu.
Iga
Umesikia nini hapa ina ati alikuwa vizuri akakaa amelala.
Mwanya koigwa ng'a
Ati jana tulikuwa na yeye.
Ng'a igore twengenere.
Sasa huyu msichana walimtesa hapo kwa sababu alikataa kutoa baba na mama.
Omonyaroka oyo bakamuchanda okobangete korutata
Kuangalia kote kote, hakuna mahali angekimbilia.
Origereria onsibi agasinywa ase agotamera.
Wakamchapa, wakamchapa, wakamwachilia, wakamwambia hatukuachi, lakini enda tu.
Bakamoita, bakamoita, bakamotebia ntoro gotiga lakini genda.
Alisema nichape, lakini sitoi mtu yeyote.
Agateba ng'ite lakini tindi korwa monto onde bwensi.
Sasa kuona akienda kwa hakuna msaada atapata,
Akarora okwenda sobo obokonyi mboyaranyore.
ndiye akakimbia kwangu kwa sababu anajua ninaye Yesu.
Akaminyoka gocha bwane Akamanya ng'a nimobwate Yesu.
Tulifanya maombi,
Tugakora amasabo.
Msichana alisumbua, nikasema ah, hii sitaweza peke yangu. Mchungaji alipokuja nikamwambia tuendelee.
Omonyaroka oria aganchanda nkarora tinkunyara nchieka.
Akaenda tu akaenda kabisa, kwa sababu tulimuuliza, wacha niongee tu hiyo alafu tutaenda kwetu. Tulimuuliza hii kulala na kwenda eti mama yake kwanza aliniambia ukipata ni mgonjwa anakuanga hivyo, yaani anaenda hayuko, aongei, ana nguvu, hapo tu hivi. Sasa akakuwa hivi hivi kwa ofisi hivi. Sasa ni mimi nilikuwa ninaanza kuomba, ninamwambia amka unieleze. So alipoamka akaniambia ya kwamba ninakuanga hivyo na hivyo ndio mamaka anasema eti ni ugonjwa wa mama. Kuna ugonjwa mwingine tunapembeleza, kumbe si ugonjwa. Huyo msichana hakukuwa mgonjwa na aliniambia hivi, ukiona niko hivi ninaenda wananipelekanga hospitali, ugonjwa hakuna, lakini si mimi wanapeleka, ni mwili tu, mimi siko hapo. Akaniambia kwamba mimi hata vile nimeenda hivi ni majibishano, Nikamwambia ukitaka kusaidika hata wewe usikufe ni uwaseme vizuri.
Amen.
Akawasema vizuri. Tukaomba, tukamwagia anointing, akalala hapa, akafanya nini. Nikasema wacha nisaidie huyu msichana. Ingawa wazazi wao hawajakubali mpaka wa leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilimwombea mpaka nikamguza tumbo, vile vyakula vyote ambavyo amelishwa akatapika zote. Kisha nikasema huyu halali kwangu, kwa sababu msichana wangu aliogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliogopa vile alikuja na sura yenye alikuwa nayo. Nikasema huyu siwezi muweka hapa. Nikamweka kwa gari, kaambia mchungaji, mimi nimechoka, peleka yeye mpaka. Kapigia babake simu, ukutane na babake, umpatie kwa mkono hivi waende naye. Unajua kuna mtu ambaye unaogopa hata akikuja kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati kwa sababu mimi ni auntie niweke huyu alale na mtoto wangu?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni wewe utakubali.
Bana nanjera.
Hivyo ndivyo watoto wetu wamepotoshwa.
Enchera nere ya abana betu basi.
Ati cousin amekuja kumtembelea, hujui tabia ya huyu cousin yake.
Ng'abana abochire Obete mbuya cousin yaye.
Amekuja ameamkisha mtoto wako.
Ochire
Mtoto wako ameanza kukua na tabia yenye uelewi.
Ochire omwambokeire.
Unamwacha anaenda jikoni anapikia watu wako, anachanganya changanya chakula bila anajua.
Kwamotiga ogenda korosia endagera. Oburukania endagera buna amanyete.
Unafurahia kukula kwa nyumba hamuelewani, mambo yanaanza kubadilika, vita vinaanza kwa nyumba, mambo yanaendelea kukua mabaya.
Kwagoka koria. Nyomba muri koigwa. Amang'ana achenji. Esegi yachaka nyomba. Amang'ana agendera kuba.
Ni nani ataweza kuona haya mambo kama sio kiroho?
Ning'o oranyare korora amang'ana onye tari kemoyo?
Kama sio maombi, ni nani ataweza kujua?
Onye tari amasabo ning'o oranyare komanya?
Tumefuatwa mpaka tunaandamwa kila wakati.
Igo tokobwatigwa kila chinga.
Wapendwa, tusikose kuomba,
Abanto ntomache gosaba.
iwe ni mzee, iwe ni kijana.
Ebe nomogaka ebe nomomura.
Kwa maombi tutafaulu.
Ase amasabo ntofaulu.
Kwa magoti hatutatolewa kwa kama ni sacrifice.
Ase okobeka riru rinyaro kento
Mzee gani anaweza kukubali atolewe kama sacrifice?
Mogaka ki oranche kobeureka mwaso?
Mimi sitaki kutolewa kama sacrifice.
Sitaki kobeureka mwaso.
Unajua Biblia inasema katika Ezekieli
Amariko akabasa kitabu ya
ya kwamba wazee 25 akina Yaazania
Ng'abagaka 25
wanasimama kwa malango
igo batenena ase ebisieri
wakipanga maovu, wakisema eti nani atakubali kuwa nyama ya wachawi?
bagendete kobanga amabe bagoteba ng'a Ning'o oranche koba enyama y'abarogi?
Yaani sisi ni nyama, sisi ni nyama.
Intwe nenyama.
Eh?
Enyarekane.
Mbona basi hutaki maombi?
Nki gekogera otancheti amasabo rende?
Mbona basi hutaki kutia bidii katika kazi ya Bwana?
Nki otatageti kobekera omoki ase emeremo ya Nyasaye?
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Nyasaye otumigwe ogokumia.
Haleluya.
Amen.
Tutiane moyo katika safari.
Tobekane omoyo ase esabari eye.
Haleluya.
Amen.
Tusome Wakolosai 4:12.
Tusome egetabu kia Abakolosai.
Tunaona huyu mtu alikuwa anaitwa Epafras,
Tomanye omonto ore okorokwa Epafras.
Alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo.
Iga arenge omworokia o Paulo.
Mworokiwa, eh? Yeah, disciple.
Omworokigwa.
Wakolosai 4 mstari wa 12. Biblia inasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Amen.
Huyu Epafras alikuwa ni disciple wa Apostle Paul
Epafra iga arenge omworokigwa wa omosomba Paulo.
Na alikuwa amefanya kazi nzuri.
Iga arenge gokora emeremo emiya mono.
Ukisoma Wakolosai 1:7
Ogosoma Abakolosai ya
na report, his report to Paul in Rome caused Paul to write this letter. Yaani kazi ambayo ilifanyika ilisababisha Paul aandike barua.
Emeremo yakorekanete yagerete Paulo arike rirube.
Alikuwa hai, he was a hero.
Iga arenge omobui.
Yaani arenge kiorokererio ekiya. He was a Kwa kanisa la Wakolosai ambaye alisaidia waumini kutunza kanisa
Iga arenge omworokereria bwa Abakolosai oyo ore
na kuwafanya ikue
iga arenge kobakora babe gotaba na emechando ende yonsi.
bila shida yoyote. Kuna mtu Mungu amemchagua hapa.
Omonto naro Nyasaye achorire iga.
Kuna watu, kuna wazee, kuna wamama Mungu amewaita tu.
Abanto mbaro, abang'ina mbaro, abagaka Nyasaye arangerie.
Kazi yao tu ni kuangalia mambo yako sawa kanisani.
Emeremo yabo nokorigereria emeremo nere buya.
Kazi yao ni kuangalia tu, yani hakuna trouble,
Emeremo yabo nokorigereria ng'a mochando ki oyo.
hakuna shida yoyote. Yani wanahakikisha wanaombea kanisa liwe sawa na wanahakikisha kuona kanisa linaendelea vizuri.
Bana emeremo yabo nogosabera ekanisa, ekanisa ebe boronge.
Alikuwa ni mtu wa kuombea waumini,
Iga arenge omonto ogosabera abaumini.
alikuwa ni mtu wa upendo,
Iga arenge omonto bw'obwanchani.
na alikuwa mtu ambaye amewajibika. He was very much concerned for them.
Iga arenge omonto gete omanyekaine mono amo na barabwo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna maombi mengine tunaomba wapendwa,
Amasabo nare togosaba abanto.
unaweza omba kwa sauti kubwa,
Nabo ogosaba ase esauti enene, kwanyora ng'a tari goika.
lakini hayafiki kwa sababu hayana ufunuo.
Ase eng'encho atabwati okoigorerwa.
Kwa hivyo kuomba kwa sauti kubwa,
Igo ogosaba ase esauti enene,
hiyo sio hoja.
ekitari ekerenga.
Umesamehe kutoka ndani ya moyo wako,
Kwabeire korwa ase enkoro yago ime,
umesamehe na kuachilia.
kwabeire na kobwatoka.
Unajua kuna watu wako kanisani lakini hawajasamehe.
Abanto mbare bare ekanisa ime nonya okwabera
Huenda ikawa ni mke wako mkorofishana, mlikosana, mkakorofishana asubuhi.
nabo konya na omong'ina omwakosana ekero kende mwamotana chinkwana gete.
Sasa huko kanisani hapo huko uko pale,
Bono egore ekanisa ime orarie ere okararia.
kwa sababu alikataa kukutafutia socks.
Ase eng'encho akagokorigeria chisocks.
Yaani unajua shetani kazi yake ni mbinu anatafuta.
Egasi ya kerecha nokorigi chimbinu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna kukorofishana kwa nyumba hapa hakuna, lakini kuna kwingine.
Amen. Iga bari komoto.
So wale wengine asubuhi ama Jumamosi jioni,
Bari bande Jumamosi maragoba.
kitu kidogo tu,
Egento egeke igo.
mzee hapo kivyake, mama hapo kivyake, si hata mzee, hata watoto, kwa sababu ni mwanya ulifunguliwa,
Omogaka are kivyake. Batari omogaka bweka Ase eng'encho na enchera yaigogete, tari ase ogwancha gwaito.
sio kwa kupenda kwetu. Mwanya ulipatikana, adui akaingia, akapata nafasi ya kuumiza mioyo,
Na enchera yanyorekana kerecha akanyora. Kerecha akanyora nafasi yokoumisa emioyo.
ili tukifika kwa nyumba ya Mungu tusipate kumwabudu katika roho na kweli.
Erinde togoika enyomba ya Nyasaye tonyara komosasima ase ogoika na ekeene.
Umewahi ona asubuhi umeamka vizuri,
Kwanya korora mambia okoboka buya,
unataka kukuja kanisani, umejipanga vizuri,
otete gocha ekanisa kwerobeiri buya,
jirani anakuchokoza tu,
ejirani yakanya gogochegia bosa.
jirani anakuchokoza tu, ama mtoto, yaani mtoto tu anapasua kikombe,
Ejirani yagochegia bosa. Omwana bwata nonye egekombe.
ulikuwa unamharakisha tu akunywa haraka haraka tukuje kanisani, akapasua kikombe.
Kware komotebi bwango bwango twende ekanisa bwata egekombe.
Hapo sasa
Bono abwo.
ni mwanya tu adui anatafuta.
Na enchera kerecha akorigia.
Kwa hiyo lazima tufunge kila mwanya.
Igo goika tosieke kera chinchera.
Ukiangalia mambo yametukia Jumamosi ya jioni,
Ekero okonyora Jumamosi amang'ana ayio ao.
lazima uwe sensitive in the spirit.
Goika obe makini ase omoyo.
Tuulize, kwa nini kila Jumamosi?
Osoe korwa ninki gekora kera Jumamosi.
Kwa nini sasa tunakorofishana na mke wangu?
Ninki gekora togokorobishana na omong'ina one.
Kwa nini tunakosana na watoto?
Ninki gekora tokomochana na abana.
Hata kuna wengine hawako hapa kwa sababu asubuhi
Na ase eng'encho abana mbai akobete mambia,
alienda kupika chai akaweka sukari mingi.
ache korosia echae okumba esukari.
Sasa akagombanishwa, kwa nini uliweka sukari mingi hivi na unajua sikunywi sukari?
Bono bwomanigwa, ninki kiagera kwabeka esukari nyinge na ase konywa esukari
Unajua kugombana sio hii kuongea.
Okoomana tari gokwana oko.
Na mabere kwagwa toliko kamu obekire sukari yonsi hiyo mwanya
Na maziwa tulinunua. Hatukamui. Ameweka sukari yote. Bono enchera eywo.
katika kuongea.
Ase enchera ya ogokwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuangalie, wengine ni mavazi, ati sina nguo hii nimevaa kila Jumapili, Mpaka watu wamenizoea na hii nguo.
Abande nechianga ng'a nabekire eyanga kera omokubio abanto banarire na eyanga eye.
Bibi anaambia bwana, unajua hujawahi ninunulia nguo.
Omokungu agira omogaka oye nangwani kong'orera.
Kwa hivyo wamama wengine wanang'ara sana, mimi ni hii tu.
Iga abang'ina bande bang'arete inche bono neye kera rituko.
Kwa hivyo siendi church mpaka ununue nguo.
Igo tindi kwenda kanisa bono. Mpaka ogore eyanga enyia.
Ni mwanya tunafungua.
Nenchera tokoigora.
Kuja na ile nguo yako mama.
Inchu na eyanga eriyo aye omong'ina.
Leo Jumapili kuja na hiyo.
Rero omokubio nchu nero.
Jumapili ingine kuja na hiyo.
Omokubio onde nchu nero.
Jumapili ingine kuja na hiyo.
Omokubio onde nchu nero.
Mwezi mzima kuja na mtukuze Bwana.
Omotienyi omogima ninchu nero.
Mwenye anaongea wacha aongee, lakini mtukuze Bwana.
Oyo ogokwana tiga akwane. Omosasime Nyasaye.
Utamuona Bwana jinsi vile atakutendea.
Ogoika omore Nyasaye buna aragokorere.
Nimeongea kwa sababu mimi ni mama, ninaelewa.
Ningokwana okoba nche nomong'ina nimanyete.
Niwaambia mimi sishindani na mtu.
Inche tindi koshindana nomonto.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri sisi wapendwa, kama huyu mtumishi ambao tumemsoma hapa,
Igo abantu tobe muna omosomba Yesu Kristo.
maombi yetu tusiombe
Amasaba aito ntosaba atari nokoigorerwa.
bila ufunuo. Kwa hivyo tunahitaji watu waombezi wenye ufunuo.
Igo ntoganeti abasabi bari bare nokoigorerwa.
Omba neno.
Saba ring'ana.
Haleluya.
Amen.
Unajua tunapoendelea kukua, tunapoendelea kusonga hatua ya imani,
Igo kere togendete gokina, kere togendete gosuka katika hatua yokwegena,
majaribu yanakuja kulingana na ile vile tunaendelea kusonga.
amatemu nigo agocha koreng'ana.
So majaribu yanaendelea kukuja vile tunaendelea kusonga.
Amatemu nigo agocha buna togendete gosuka.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huwezi kupewa mtihani wa class 8 kama uko form 4.
Tokoigwa amatemu a kirasi kitango isiko.
Sasa zamani tunaendelea kusonga kwa imani,
Ase ntware gokina kwegena,
majaribu yanaendelea kukua.
amatemu nigo agendete gocha.
Na Biblia inatuambia kwamba hawezi kutupata, majaribu hayawezi kukuja kwetu ambayo hatuwezi kuyashinda.
Namarika amatemu tagocha ase tore ari totanyare kobua.
Lakini usipomakinika kiroho utaanguka.
Otachieti koba kemoika, goika ogwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana atusaidie.
Tiga Nyasaye atokonye.
Kama uko na mimi nifungie mkono.
Onye toramo korera okoboko iga,
Ninaenda kumaliza.
ngokora ngochia.
Nimesema higher levels, higher demons.
Natebire ebiwango bia igoro, ebiwango bia igoro biake ebirecha.
Don't celebrate downfalls.
Tobase kogokera okogwa.
Yaani usisherehekee wakati umesikia mtu ameanguka kutoka kwa wokovu.
Togokera ekero oigwete omonto
Unajua kuna watu wanafurahia wakati mtu fulani alikuwa anaimba praise,
oyo arengotera praise,
alikuwa mtu mzuri,
iga arenge omonto omuya,
lakini ameanguka.
ogure.
Si tunajua kuanguka sio kuanguka tu hivi. Si tunaelewa kuanguka.
Momaete gose ntomaete okogwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui sijawaonea, sijui ni kwa sababu mmevaa uniform.
Amen. Tindabarora. Timaeti nase mobete uniform.
Sasa Bwana atusaidie.
Bono tiga Nyasaye atokonye.
Tusifurahie wakati mtu amewacha hata wokovu ameenda kwa dini. Unajua kuna mtu amewacha kwa dini, hakuna kitu.
Ntogokera omonto ogure ochire ase edini, ase edini kende nkeiyo.
Dini hakuna roho.
Ase edini moika toiyo.
Kwa sababu nilipoambia dada yangu kuhusu huyu msichana alisema huyo tunamjua tu, hiyo ni kawaida.
Kere natebeti moiseke ominto igoro ya omonyaroka oyo gatebe namomaete.
Nikasema basi nimemtuma, endelea na yeye.
Nkamotebia ng'a bono namotomire, naende koba nere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna Roho Mtakatifu ambaye anatushawishi.
Ntobwate omoika omochenu. Ori ogotwa ushauri.
Some people need more prayers.
Abanto abange batete amasabo amange.
Watu wenye uwezo wa kuomba mpaka mapenzi ya Mungu yatendeke,
Abanto baria babwate okobua gosaba akogwancha kwa Nyasaye gwakorekana.
kama mtumishi Apostle Paul and the Epaphras.
Muna omosomba Paulo amo na Epafra.
God to raise men and women who can midwives
Abanto baria ba Nyasaye bakora mono.
complement one another.
Ase okoreria abande.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Simama katika pengo kwa niaba ya wale wengine ambao wako chini.
Tenena ase ribaga ria abanto bande bari bare ekiwango gia ise.
Wacha kujiona uko above the law.
Tiga korora ng'a aye ore igoro mono.
Wacha kusema kama Mamlaka, majukumu fulani tunafanya.
Neri twairwe Na emeremo gete togokora.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana atusaidie.
Tiga Nyasaye.
Katika safari ya wokovu
Ase esabari yogotoreka
tunahitaji kunyenyekea.
Ntoganeire ogwekeyia.
Kuna wimbo inasema hivi, mimi nipungue, wewe
Ogotera nkore gokwana iga,
Ongezeke.
Amen.
Mimi
Mimi nipungue, wewe ongezeke.
Bwana sifa wako wapi? Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
Haleluya. Tunaweza kusimama sisi wote. Mimi
Mimi nipungue,
Haleluya.
Wewe ongezeke.
Nimeitisha wanasifa wakuje kama wanaweza kusimama. Simama katika pengo tukimalizia. Nataka kusema ya kwamba Bwana Mungu aliamuru kunguru wakati wa Eliya kumlisha mtumishi wa Mungu.
Agachikia ebiwango chingaki chia
Who are you in the house of God?
Aya ninkiore ase
Whatever you do secretly,
kende gionsi keria okora bobisi,
kile ambacho unafanya katika siri,
kende gionsi keria okora bobisi,
God will reward you.
Nyasaye
God will reward you. Praise the Lord. Bwana, usiseme kama hajaniona. Usiseme kwamba mchungaji basi hajaniona. Maombi ambayo unaomba sirini, Bwana anakuona. Atakulipa. Atakulipa mama. Maombi unaomba kwa siri. Kutoa ukatoa kwa siri. Bwana anakuona. Atakulipa. Pursue destiny. Hallelujah. More grace to the believers in the house of God. Wacha neema itoshe. Hallelujah. Nataka useme hivi. Baba, katika jina la Yesu, nisaidie kukua, nisaidie kutumika, nisaidie kutenda kazi yako kwa moyo, kwa jina la Yesu. Haleluya. Ningeendelea zaidi, lakini kwa kufika leo, the Bible, okay, sijui ni wazungu walisema one word for a wise man is enough.
Nabo nare kogenderera mono. Ase ogoika rero, Ama